Za mwisho kwa aliyekuwa kamanda wa jeshi nchini Kenya wakati akikuwa rais wa taifa hili la Afrika Mashariki, na mwili wake umezungushwa,
Mwaka huu mwezi Februari, Wakenya waliomboleza kifo cha rais mstaafu Daniel Moi ambaye alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Hayati rais mstaafu Moi ndiye alimshika mkono Rais Uhuru Kenyatta na kumuingiza katika siasa mwaka 2002 na kuwania urais japo alishindwa.
mwili wake umepiga mzunguko katika uwanja huu wa Nyayo, wa mchezo wa Nyayo, ikiwa ni ishara kwamba zipo taratibu zinazofuatwa na wanajeshi wa Kenya ili kumpa heshima.
Moi alifahamika sana na chama chake cha KANU na aliongoza mikakati ya kuweka amani katika nchi jirani ya Sudan Kusini.
Na hapo jeneza lake limewekwa katika baraza, limefungwa na bendera ya Kenya, ikiwa ni ishara kwamba ni heshima za mwisho kwa aliyekuwa kamanda wa majeshi ya Kenya wakati akiwa rais wa Kenya kati ya
Mbali na uchumi wa Kenya kudorora, wengi walimpongeza jinsi alivyohamasisha uwepo wa amani licha ya joto za kisiasa. Wakati ulimwengu unaendelea kukabili virusi vya COVID-19, mamilioni ya watu wamejikuta kwenye hali mbaya ambayo hawakuitarajia. Baadhi ya nchi za Afrika bado zinaendelea kushuhudia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona, huku vifo zaidi vikiripotiwa. Nchini Kenya, idadi ya wagonjwa inaongezeka huku mgomo wa wahudumu wa afya ukizifisha nyoyo wa Kenya. Wahudumu wa afya wamekuwa wakilalamikia kuwa serikali imewapuuza kwa kutowapa vifaa vya kujikinga dhidi ya janga la korona.
Our health system has collapsed. Yes. And that if we do not take
Mfumo wetu wa afya umeharibika, na kama hatutachukua majukumu kwa pamoja, sijui ni kitu gani tutakuwa tunafanya kama nchi kwenye miaka 5 ama 10 ijayo.
Jambo lingine lililotanda kwenye vyombo vya habari mwaka 2020 ni uhusiano wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ambao ulionekana kuwa baridi, licha ya kuwa Ruto aliamini ako njiani kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ambaye kwa sasa anatumikia kipindi chake cha pili na cha mwisho kama rais. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameahidi hadharani kuheshimu sehemu yake ya mpango huu ambao wawili hao walikuwa wameunda miaka 5 tu iliyopita, na angeunga mkono azma ya Ruto kufanikiwa kwake katika uchaguzi uliopangwa mwaka 2022. Hata hivyo, uhusiano ulionekana kuyumba na kuzua hisia mseto nchini Kenya.
Naibu wa rais anaelewa kwamba chama cha Jubilee kikianguka, yeye pia katika azma yake ya kutafuta uongozi atakuwa na shida, kwa sababu yeye amekuwa katika hii chama cha Jubilee, katika hii serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo unaona amefika mahali ameamua hata kama siasa ni mbaya, kwa minajili ya kumaliza na kutekeleza kazi ambayo walipewa na Wakenya, itabidi atanyenyekea na atashika mkondo ili amalize alichoanzisha.
Nzige walivamia mataifa ya Afrika Mashariki kwa kiwango ambacho kilisababisha wasiwasi mkubwa kati ya raia na serikali kuhusu uwezekano wa ukosefu wa chakula kutokana na uharibifu mkubwa wa mimea. Uvamizi wa nzige hao ulitajwa kuwa mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika muda wa miaka 60.
The locusts were in only 3 counties, but now they are in 17 of our 47 counties, and that constitutes three-quarters of the country,
Nzige walikuwa kwenye kaunti tatu tu, lakini hivi sasa wako kwenye kaunti 17 kati ya kaunti 47 tulizonazo, na hiyo ni sehemu kubwa sana ya nchi. Ni tatizo kubwa sana kwa usalama wa chakula.
three-quarters of the country's land mass.
Washukiwa wawili waliopatikana na hatia ya kushirikiana na kufanikisha shughuli za kigaidi miaka 7 iliyopita na kusababisha vifo vya watu 67 walifika mahakamani ili kupokea hukumu yao. Mashambulizi hayo ambayo yalifanywa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab nchini Kenya miaka 7 iliyopita ilitajwa kuwa mbaya zaidi. Hata hivyo, hakimu Francis Andai aliahirisha kesi dhidi ya washukiwa hao baada ya afisa wa kutathmini tabia ya washukiwa kueleza mahakama kuwa ripoti yake ilikuwa haijakamilika kwa sababu bado hajawahoji baadhi ya wahasiriwa. Mmoja wa washukiwa, Liban Abdullahi Omar, aliondolewa mashtaka dhidi yake kwa kutokuwepo kwa ushahidi wa kutosha, lakini baadaye akatekwa nyara punde tu alipoachiliwa huru. Jamii ya Shona kutoka Zimbabwe imetambuliwa kama jamii moja ya Kenya na kuhitimisha msururu wa masaibu waliokuwa wakikumbana nayo kwa kutokana na kutotambuliwa.
Sisi tumezaliwa hapa, tumesoma hapa na hatuna nchi nyingine ambayo tunaijua, na wazazi wetu walifariki. Sasa sisi ndo tunalilia haki ya kwamba watutambue kama Wakenya.
Madereva wa Kenya wanaoingia nchi jirani ya Uganda kusafirisha mzigo walilalamikia hali ngumu wanapoingia nchi jirani ya Uganda.
Madereva hao wa malori ambao husafirisha bidhaa kutoka mji wa Mombasa wanadai zoezi la kuwapima virusi vya korona katika mpaka wa Uganda na Kenya inachukua muda mrefu sana, hali inayoweka katika hali ngumu. Waziri wa Afya nchini Kenya Mutahi Kagwe amesema madereva wanaosumbuka katika boda ya Kenya na Uganda ni kwa kuwa hawakufuata maagizo ya kupimwa dhidi ya korona kabla ya kuanza safari kuelekea nchini Uganda.
Kuna shida mingi sana sisi watu wa transport tunapata. Kitu ya kwanza, kitu yote mbaya ikitokezea tu inalenga dereva. Dereva ndiye anakujanga na hizi vitu zote mbaya.
Imekuwa ni baadhi ya taarifa kuu mwaka 2020. Jina langu ni Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.